Asiyopenda haki, wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Hofya ndio anamalizia Handeni hao. Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa chama, Mheshimiwa Juma Mkumbi pamoja na ndugu zangu tunaorejea nyumbani. Awali ya yote, ndugu zangu waandishi wa habari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Jumamosi ya leo ambapo imekuwa ya baraka, ile dharuba inayoenda Madagascar. Madagascar hivi sasa wako katika dharuba kubwa, kuna upepo wa kilomita 180 kwa saa. Sisi huku tumepata tu kiubaridi baridi kidogo, lakini shughuli kubwa, dhoruba kubwa iko Madagascar, lakini tumepata mvua, na mvua hii inaashiria mambo mazuri. Leo hii wapambanaji wa chama chetu ambao kwa bahati mbaya, na tunaomba tusameheane sisi sote kwa yale yote yaliyotokea, na nimekuwa narudia swala hili wakati wa kumbukizi ya tarehe 27 Januari miaka miwili iliyopita na mwaka huu pia, kwamba ndugu zetu wote wanachama wa asili wa chama cha CUF, milango yetu iko wazi. Tuliokoseana tusameheane. Nchi yetu bado haina haki. Nchi yetu bado vyuma vimekaza. Tunafunga bila kunuia. Hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Tunahitaji tukusanye nguvu ya watu wote wanaopenda haki kuhakikisha kuwa huu udhalimu, hii hali ngumu ya maisha katika nchi ambayo imejaliwa rasilimali na mali ya asili ya kutosha, tunahitaji itikadi ya utajirisho ishamiri ili mali ya asili na rasilimali za nchi yetu zitumiwe kwa manufaa ya wananchi wote. Nyie mnaelewa katiba ya CUF. Katiba ya CUF inampa wajibu na haki kila mwanachama. Kila mwanachama ana haki ya kujenga chama chake. Ndugu zetu wanarejea wakijenge chama. Wana haki sawa na mwenyekiti wa chama wa taifa, wana haki sawa na wanachama wote tuliopo. Ni mwiko kufanya kejeli zozote, ni mwiko kufanya kejeli zozote. Tunahitaji kujenga chama imara na tunawakaribisha kwa mikono miwili, na wanakuja wakati muafaka, wakati tunajenga chama chetu, tunaanza chaguzi toka ngazi ya matawi kwa upande wa Tanzania bara kata, tunaenda wilaya. Kwa upande wa Zanzibar tunaanza na matawi, tunaenda kwenye majimbo, tunaenda kwenye wilaya na hatimaye tunaenda kwenye taifa.
Na hamna mtu anayehodhi nafasi yoyote ya chama. Hamna mtu anayehodhi nafasi yoyote ya chama. Ni haki ya kila mwanachama kugombea nafasi yoyote ya chama. Na ndugu zangu, kwa muda mrefu tumekuwa na mwenyekiti wa chama anatoka Tanzania bara, lakini kikatiba mwenyekiti wa chama anaweza akatoka Zanzibar, anaweza kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo vijana wenye damu ya moto ya kudai haki, chama cha kuleta haki ni hiki. Tunahitaji watu wapambanaji wazuri, tuwape vijiti, kwa sababu lengo la kudai haki ni lengo ambalo bado Tanzania hatujaweza kulikamilisha. Ni lengo, ni dai, ni wajibu, ni ajenda ya kudumu. Tunapozungumzia haki, tunazungumzia haki za kisiasa. Haki za kisiasa zinapatikana kwa katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Tunahitaji ule mchakato wa kupata katiba inayotokana na maoni ya wananchi wenyewe uweze kukamilishwa. Lakini vile vile ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba imeeleza misingi mizuri ya kupatikana tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tume huru ya uchaguzi ni muhimu kujiandaa vya kutosha. Tunahitaji tuongeze nguvu katika kudai katiba yenye misingi ya demokrasia na kupatikana kwa tume huru mapema, miaka miwili mitatu kabla ya uchaguzi mkuu, ili tume huru iandae mazingira. Tunahitaji tuongeze nguvu. Na wakaribisha ndugu zetu wote, wanachama wetu wote, bara na Zanzibar, iwe hapa Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Tanga, Mwanza, Geita, Musoma, Singida, Dodoma, nchi nzima tunawakaribisha warejee ndani ya chama chao cha Haki Sawa kwa Wananchi Wote. Tunawakaribisha ndugu zetu wa Zanzibar, mikoa yote minne ya Pemba na mikoa yote 7 ya Unguja, wote warejee kwenye chama chao. Na ndugu zangu wa Zanzibar, wao ndio nguzo, wamekuwa kwa muda mrefu nguzo ya chama cha CUF. Wao ndio walikuwa mashahidi wa kwanza katika udai wa haki katika nchi yetu. Chama cha CUF ndio kilikuwa cha kwanza kuweza kudai katiba yenye misingi ya demokrasia, tukafanya maandamano.
Tanga noma. Asanteni sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu aliyetujalia afya njema tumeweza kufika hapa siku hii ya Jumamosi. Mimi kwa niaba ya wenzangu nitakuwa na yangu machache na wenzangu watakuja mbele muone hii sura mpya iliyorudi nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, juhudi za kuzungumza na mimi zimechukua miaka mitatu kwamba tunakuhitaji urudi kwenye chama chako Tuje tukijenge chama chetu, ile ngangari irudi pale pale. Mazungumzo hayo, niwashukuru idara ya ulinzi hususan Mwenye Pembe. Kuna wakati nilitaka hata kumpiga, kwa nini unanifuatafuata? Lakini sisi binadamu tumeumbwa, tunakosea, lakini unapokosea unajifunza mengi. Kwa hiyo tuliambiana ya ukweli, sisi tumekosea na nyinyi mlikosea, lakini sasa tunarudi nyumbani kuirudisha CUF ile ambayo ikisimama CCM inatikisika. Huu ni mwanzo. Mimi nimeambiwa hebu nenda kama chambo, wanaokuja ni mziki mzito, lakini mimi nimeambiwa wewe ni mzito zaidi, tangulia, sisi tunakuja nyuma yako. Na mtashangaa, nawaambia kabisa, mtashangaa. Tunataka turudishe heshima ya CUF iliyokuwa inaogopwa na CCM. Leo tunadhulumiwa uchaguzi, mko kimya. Mimi nilisema kabisa sitokuwa CCM mpaka naingia kaburi, lakini kaona nirudi nyumbani tuje tufanye siasa za ukweli, na mkinipa nafasi yoyote mimi niko radhi kwa ajili ya kukamilisha uchaguzi ndani ya chama. Tuna wafuasi wengi ambao wananiunga mkono. Sikuamua mi peke yangu ngoja nirudi CUF. Nilikwenda kuwauliza, jamani, mnaonaje? Tunataka turudi nyumbani. Kuna mwingine alilia machozi, lakini tukamtuliza, tukamweka sawa na tumerudi nyumbani. Hawa waliotangulia ni majembe, kwa sababu tuna katibu aliyekuwa ACT, katibu wa kata ya Mbagala na mwenyekiti wake. Tuna katibu wa Chamazi na mwenyekiti wake. Tuna katibu wa Mbagala Kuu na mwenyekiti wake. Tuna katibu wa Tuangoma na mwenyekiti wake. Hiyo sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Pamoja na kina mama ngangari wako hapo. Mmoja ni mlinzi kweli kweli, idara ya mlinzi mtampokea. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niliwamisi sana. Sisi Wanyaturu, mimi Mnyaturu wa Singida, mkikoseana kuna lugha fulani tunaitumia kinyumbani, kurhana unyungua homba. Unaelewa? Tutakutana wapi? Nyumbani. Kukiwa kuna msiba, kuna harusi, kuna shughuli yoyote, tutakutana nyumbani. Ingawa tulikosana huko, lakini tutakutana wapi? Nyumbani. Ndio nasema kurhana unyungua homba. Sawa? Pale mnapikwa ugali ule mgumu na mlenda na maziwa, ndio inaitwa nyungua homba. Ndio ugali unaliwa na ukoo mzima. Sasa tumerudi nyumbani, tumekutana unyungua homba. Sawa eh? Kwa hiyo nawaomba wanachama wenzangu, turudi kwenye misingi ya CUF. CUF inahitaji watu, CUF inahitaji hamasa, CUF inahitaji kiongozi wa CUF akisimama CCM itikisike. CUF inahitaji wapambanaji, twende tupambane tuiondoe CCM. Mgomvi wetu sisi ni CCM, wala hakuna mtu mwingine. Juzi katibu mkuu wa ACT Bwana mdogo Ado ananitumia message tuonane asubuhi mapema haraka sana. Nikamwambia too late, umechelewa. Umechelewa. Sasa ndugu zangu, mkae mkao wa kazi. Mimi ni mtu wa kazi, Kinondoni wananijua. Tukisema kazi kazi, majungu kwangu sitaki. Ukileta majungu mimi nakuumbua. Niliulizwa hapa na mzee Machano, uliweza vipi Kinondoni ulipokuwa mwenyekiti wa wilaya? Nilikwambia niliweka majungu pembeni. Nilitaka mtu aje na mawazo ya kujenga chama, sio mawazo ya kumshughulikia mwenzake. Kama una jambo mwenzako kakuuzi, lilete kwenye vikao vya chama husika. Na ndugu zangu, tukiweka utaratibu huu wa kushughulikia matatizo yetu kwenye vikao, leo tusingefika hapa, tungekuwa mbali zaidi. Sasa nawaombeni sana, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tumerudi majembe, tuchape kazi. Profesa, nakuahidi ACT inasambaratika, na nakuahidi hii wiki yote ni mchaka mchaka. Kuanzia Jumatatu shughuli inamalizika. Tunataka tuwaonyeshe kwamba siasa si ujanja ujanja. Siasa uwaheshimu watu wanaofanya siasa kukijenga chama. Tumekuta ACT hakuna mwanachama ambaye ameweza kutengeneza chama. Tukaingia sisi kutayarisha matawi, kata, majimbo mpaka uchaguzi wa taifa ukafanikiwa. Lakini walidharau juhudi tulizozifanya. Unaenda unashinda uchaguzi, kura za maoni Mbagala 103 kwa 16, wananitoa mimi kwenye meza kwamba huyu bwana tunamkata hapa, tunampeleka yule aliyopata kura 16. Sasa na mimi nataka niwashikishe adabu kwamba mliyemkata ni jembe kweli kweli, na shughuli atakayoifanya watajuta. Kwa hiyo wanakafu, mimi nimerudi nyumbani, nimerudi nyumbani. Naomba tushirikiane tukijenge chama chetu. Nilizungumza na mwenyekiti mara nyingi sana kunisihi nirudi kwenye chama. Sasa nimerudi, tufanye kazi, tukijenge chama chetu, na tumeambiwa tumekuja wakati mwafaka. Kwa hiyo wakati huu tutashughulika kuhakikisha matawi imara yanasimama. Mimi nakuomba mwenyekiti, tufanye uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya CUF, tusichomeke chomeke watu, tutengeneze chama chenye nguvu. Ukienda sijui Kinondoni, ukienda Kibamba unakuta watu. Hatuhitaji watu wanne tu wamefanya uchaguzi, watu 10 wamefanya uchaguzi. Hatutajenga chama, chama ni watu. Kwa hiyo sisi tumejitoa. Niliyokuja nayo hawa ni Wambagala tu, bado Ubungo, bado Kigamboni, bado Kinondoni, bado Kibamba. Hiyo Kigamboni mimi nafanya tu nyuma geuka, wote wanageuka. Tumeelewana? Ndio maana tumeanza hii, ni safari imeanza, sawa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Nashukuru mmenipokea kwa mikono miwili, nami nawaahidi kazi yangu mtaiona na sintawaangusha. Sasa yale majembe, njooni mbele huko watu wawaone.